Mpenzi mtazamaji, tena ni mara ingine tu siku ya leo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tu ndani ya studio, nimeweza kupata mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, karibu na utufungulie kwa ombi.
Thank you. Wacha tushukuru Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, twasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu wa ajabu ambaye umetupatia wiki mzima, mwezi mzima, mwaka mzima. Jehova, tunakushukuru tena kwa sababu ya huu muda ambaye umetupatia tena kupatana katika studio za LJ Media. Tunasema tu ni asante Mungu wetu, sio uwezo wetu wala bidii yetu Jehova, bali tu ni neema yako. Umetuonea huruma na kutusamehea makosa zetu ili tuweze kupatikana tena siku ya leo. Kwa hivyo Mungu Baba, tunakualika tunapoanza hii safari ya kunena na watu wako Baba, utembee pamoja nasi Jehova, utupe kibali Jehova Baba, kila neno ambalo tunaenda kuongea juu yako na ufalme wako likaweza kutukuza mlima wako, katika jina lake Yesu safi tunaomba yote tukiamini, amen.
Amen. Mchungaji, karibu tu. Huwa napenda kusema si kawaida, si lazima, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Sio kawaida, ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Sijui kama huwa ninakosea ama ni kawaida,
Ni rehema ya Mwenyezi Mungu, sababu tunaishi siku za rehema.
ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Yani ni
Sio hata mambo mazuri tumefanya ati ili tupatikane siku ya leo, bali tu ni neema ya Mungu. Mungu akatufanya tufikanishie siku ya leo tuweze kunenea watu wake.
Aha. Okay, ni vizuri sana mchungaji.
Amen.
Siku ya leo mchungaji, nimeonelea tu niwe ninafanya shairi kwa sababu wiki jana niliweza kuimba tu, na siku ya wimbo ambao niliweza kuimba ndio nitakuwa nafanya tu shairi kwa sababu ama mchungaji, ulisema unapenda kusikia shairi, unapenda kushikia shairi ambalo
Amen. Napenda sana kusikia mashairi. Kwa hivyo wewe soma shairi basi.
nisome shairi vizuri. Huwa naambia watazamaji ya kwamba mimi huwa nalisoma shairi moja kwa moja kutoka kwa kitabu Nyimbo za Kristo, ni nambari 78, Nyimbo za Kristo.
Amen.
Kumbuka tu kutufuatilia katika mtandao tu kwa kuandika jina Dr.
Amen.
LJ Media, utakuwa unapata mengi zaidi na utakuwa unafurahia tu kwa mashairi, kwa mawaida na mahubiri ya wachungaji, na inakuwa tu ni vizuri na huwa inapendeza.
Amen.
Mpaka lini Bwana utawacha watu wako umekaa mbali? Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Ni swali, ni swali kwa wimbo, lakini kwa shairi
Amen. Ni swali linaulizwa, ni wimbo. Amen.
lakini mimi naifanya shairi tu vile nilisema.
Amen.
Mwana Enoch atuletee shairi kwa machina vile nimeweza kusema tu mwana wa Enoch, na inapaki kuwa tu mwana wa Enoch na inakuwa ni vizuri. Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Kumetuchosha moyo kukawia hivi. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu? Mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa wawe na mashaka? Wachache waamini kwamba utarudi, wachache watayari Bwana kukulaki. Waamshe watu wako, tangaza kilio, muwe watakatifu, Bwana yu karibu. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kucha kutukufu? Ni hivyo tu mchungaji, nimemaliza shairi moja kwa moja tu.
Amen. Amen. Amen.
Unalisikia namna gani shairi?
Liko sawa kabisa kwa sababu linaongea utukufu wa Mungu.
Inaongea utukufu wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo
Na neno lote la Mungu lina baraka kwa mwanadamu.
inakuwa ni vizuri tu, hiyo ni vizuri.
Amen.
Na mchungaji, kwa sababu shairi limeweza kufanywa tu pale vizuri na mwana wa Enoch, utakuwa na ruhusu tu mchungaji tuingie moja kwa moja kwa maswali.
Amen. Amen.
Swali liko hapa la kwanza linauliza, mtu anakopa loan Pia loan ingine. Utamshauri aje na ni mshiriki wako?
Mtu amekopa, tuseme kwa mfano amekopa kwa M-Shwari pesa, hiyo pesa akatumia, sasa huwa anailipia tu kila wakati.
Yaani anakopa kama kwa M-Shwari, alafu anakopa mahali pengine tena kukuja kulipia hii loan. Na mshiriki wako labda anakuambia, mchungaji, niombee niweze kulipa hii loan, lakini sasa yeye anapotafuta pesa anakopa hii alipe hii, na tena akishamaliza hii akope hii alipe hii, yaani loan kulipa ingine na ni mshiriki wako.
Alipe hii.
Unaweza mshauri namna gani? Kwa sababu jambo kama hilo labda si mshiriki tu peke yake, kwa watu wengine pia.
Najua hata watu wengi, wacha nikwambie saa hii watu wengi kwa sababu ya ugonjwa wa corona yenye tuko naye, watu wengi wameingia katika ile hali ya kukopa pesa kwa M-Shwari, na wengine hata ingine inaitwa namna gani, ingine ukiweka pesa ikuli, ina jina
Kinatala.
Tala, na kuna zingine. So nataka kusema hivi, uombe tu Mungu akusaidie upate pesa ulipe hiyo loan. Kwa sababu unapoendelea kulipa ile loan ni kama loan na unajua ni ugonjwa, inakuwa ni ugonjwa.
Oh, ni ugonjwa.
Ukiingia mambo ya kukopa maloni unafikaga mahali hata unapata watu wengine wananyang'anywa vitu, boma inakuja inachukuliwa vitu kwa sababu ya maloni. Na mimi ningemuhimiza hivi, Mungu tu ni kuombee Mungu na wewe uombe Mungu, utafute pesa ulipe hiyo loan, utoke kwa madeni. Kwa sababu unapokopa hii deni ndio ulipie ingine tena, unakopa hii ingine ulipie ingine, huyo mtu ni kuoneshana hata kuwa na furaha katika maisha yake, kwa sababu hata ujumbe tu nakujaga kila saa, deni yako ukumbuke ni ya siku fulani, huo umelipia tarehe fulani hiyo pesa. Kwa hivyo ni vizuri tu jikakamue kama mwanaume, utafute fedha ulipe hiyo loan. Ukishamaliza kuilipia, mambo ya loan ujaribu uachane naye, kwa sababu naye loan wakati tunazoea sana kuchukua zile maroni zinatuingiza kwa shida.
Hiyo itakuwa ni vizuri.
Ndio unapata hata labda ndoa nyingi ama maboma zinavunjika kwa sababu mke amechukua loan ambii mke mume wake, mke naye amechukua loan ambii mume. Sasa watakaaga mtu yote akiona pesa ya mwingine hataki kuiwacha kwa sababu anajua ako na loan na anataka kuilipia. Na wengine si wapumbufu, wafunguliani roho, waambie mkewe nina loan ya M-Shwari. Kwa hivyo sasa ama Fuliza, nina loan ya Fuliza. So ile mambo inaweza leta shida. Kwa hivyo ile kitu ya muhimu mimi ningeambia yeye, aombe Mungu ampatie fedha, alipe hiyo loan, awachane na mambo za loan.
Hiyo umeweza kusikia tu pale na utakuwa unaridhika na jibu hilo.
Amen.
Niliweka maagano na Mungu, lakini nilipofaulu vile nilitaka, sikutimiza upande wangu. Sasa pesa hizo zimeisha, shida zimerudi, naogopa hata kurudi kanisani. Nishauri mchungaji, nifanye nini?
Amen.
Hili swali limekuwaje?
Nadhani hili jambo tulikuwa tumeongea wakati mwingine, nilikuwa naongea juu ya nadhiri.
Yenye ulisema
Nikasema Biblia inatuhimiza tusiwe wepesi wa kuweka nadhiri, kwa sababu nadhiri zinakula watu wengi sana.
Yaani kusema ni kuwapa nitaleta kitu.
Unajua sahii kwa mfano naweza sema hivi, Mungu ukinibariki, kwa sababu si kuko michezo sahii zinachezwa tuseme kama gambling. Na uambie Mungu nikishinda hii 200,000 nitatoa fungu la 10. So unajua sasa hiyo ni nadhiri umewekea Mungu. Na kwa sababu Mungu adharau mtu yoyote, anaweza kubariki na zile pesa. Na kwa hivyo unapokula shilingi 200,000, fungu la 10 lazima upelekee Mungu vile ulisema.
Mchungaji, inaweza fanana kama ile Anania na Safira.
Ndio hiyo sasa, ndio nataka enda hapo. So nadhiri, unapoweka nadhiri zinaua watu sana. Na ndio unapata hata watu kama maaskari wanajiua kwa sababu waliweka nadhiri, sitapokea rushwa, sitafanya hivi na hivi, na ile vitu nyuma unarudi kuchukua ile nadhiri na kukula. So wakati unawekea Mungu nadhiri, jaribu sana kile kitu ambayo uliweka nadhiri, mtolee Mungu. Sasa unaona mtu alipata kama huyu anasema alifaulu akapata pesa, akamsahau Mungu.
Hata kanisa hakuenda.
Hata kanisa sasa uendi. So ni kama ile neno linasemaga, wakati Jeshuruni alipotajirika alimpiga Mungu teke. Kuna maandiko kama hayo katika Biblia.
Kumpiga Mungu teke ni wakati unaposhiba, hauoni haja ya Mungu. Unapokuwa na pesa hauoni haja ya Mungu, lakini pesa zikiisha, saa hiyo hata kanisa unaenda, hata unaweza lala huko ukiomba kwa sababu hauna pesa. Lakini wakati unazipata, hata hutaki kusikia hata mhubiri akihubiri mahali, unasemaga huyu anaongea nini? Kwa sababu mfuko wako uko na nini?
Na pesa.
Uko na pesa. Kwa hivyo ni vizuri sana unapoweka nadhiri na Mungu, tunza sana. Na Biblia inasema hivi, kama unajua hauwezi kutenda lile nadhiri, wachana naye. Ni kama kuambia mtoto, kwa mfano nasema hivi, ni kama unaambia mtoto ninaenda town na nitakuletea switi. Unajua sasa huyo mtoto hata akicheza tu, anafikiria tu, anaambia watoto wengine baba yangu ataniletea switi.
Atakaa tu anawasa tu.
Alafu sasa wewe ukuje saa hiyo jioni na amekuona kiti ya mbele, hata atakagi salamu. Anakuambiaga tu lete ile switi. Lete ile kitu uliniahidi. So ukianza kumwambia hadithi zingine si kupata, huyo mtoto anasikiaga mbaya sana na anakudharau sana. Kwa hivyo ni vizuri wewe ambao unaweka nadhiri, jua ile nadhiri unaweka utaitimiza. Safira waliwekea Mungu nadhiri na wakauza shamba. Na hakuna mtu aliwasindikisha ama aliwaforce uzeni hii shamba.
Waliona tu sisi.
Waliona wacha tuuze hii ya shamba wakiwa na mkewe. Safira na Anania wamelala labda jioni moja kwa kitanda tu, wakanong'onezana, wakasema kwa sababu Mungu ametubariki na utajiri, wacha tuuze hii kiwanja yetu, hii shamba, na sehemu ya 10 tupelekee Mungu. Lakini shetani aliingilia mke wa Safira. Wakati waliona zile pesa ni mingi sana. Hai, unajua mdomo kuongea ni rahisi sana, lakini vitendo kwa watu wengi sana hatutendagi matendo. Kwa sababu mimi naonaga hata washirika wengine, ama mtu ametoka mbali, amekuja, pastor niombee, niko na shida na kazi, nikipata kazi nitatoa fungu la 10, nikipata kazi nitafanyia hivi kanisa. Wacha Mungu amfungulie njia na muombea. Hiyo pesa ya mbele wakati ataipata hivi, hata kulete fungu ya 10 ni wachache sana. Shetani anaanza kukunongonezea, jua mambo ya nyumba, jua nini utakulaga, jua fare. Sasa yale mambo yanakuwa ni ngumu. Lakini mimi nasema hivi, wewe ambaye umewekea Mungu nadhiri, usiwe mwepesi wa kutoa ile nadhiri. Jua ni nini uliambia Mungu. Kama ulisema nitatoa fungu la 10, tolea Mungu sehemu ya 10, mtakuwa na Mungu na urafiki. Kwa sababu amesema nijaribuni kupitia matoleo yenu, nijaribuni kupitia nini, sadaka zenyu. Kwa hivyo ni vizuri sana unapoweka nadhiri na Mungu. Mimi nasemaga hivi, wakati unaweka nadhiri na Mungu na ifike siku hiyo na huna pesa, heri uende ukope mtu, upeleke ile pesa hiyo nadhiri, uache na deni ya huyu mwingine, mumalizanage naye. Amen.
Na hilo ameongezea tu akisema nini hufanyika ndio asiweze kutimiza jinsi alivyoahidi? Nini huwa inafanyika? Ni swali tu liko mrefu.
Ile kitu inafanyika, wacha nikuambie. Kitu moja ni tamaa.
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 Eh?
Na kitu tunasema wepesi wa kusema. Unajua sisi wanadamu tuna wepesi sana wa kusema. Kwa mfano sasa mtu, wacha nikuambie wewe mtangazaji. Sasa nikiwa na shida na ninajua uko na pesa, naweza kuja hata nipige magoti mbele yako ili uweze kunipatia nini? Ile pesa. Na kwa sababu labda vile utaona nimekupigia magoti na vile naongea, si utanipatia ile pesa. Lakini kulipa ni matanga.
Itakuwa shida.
Inakuwa ni shida. Mswahili akasema kukopa ni rahisi, kulipa ni nini?
Matanga.
Ni matanga. Kwa hivyo hata watu wengi tu ndio unaona watu wengi kuongea mambo kanisani, nitatoa. Si nikwambia siku nyingine iko hata watu, kwa mfano ni viketi zinanunuliwa kanisa. Unasikia nataka watu wawili wajitolee watanunua viketi tano tano. Unaona mshirika amechukua mkono, niandike 10. Na anajua kabisa hawezi nunua.
Yaani yeye anasema anachukua yote 10.
Mimi niandike 10, mwingine niandike 5. Na huyo mtu hata labda anajua tu kabisa hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Ile kitu yako naye.
Ama anafuata ile yenye Mungu anasema mnijaribuni.
Acha nikuambie. Sasa hapo ndio tu mnijaribu kupitia, lakini Utoe, si kusema ati sasa nitajiandikisha.
utoe.
Na wengine wanataka tu wafurahishe watu kanisani. Labda kuna wageni ati sasa ndio onekana yeye ni mtu pesa.
Na labda mchungaji, jambo kama hilo limewahi tokea kwa kanisa, alafu huyo mwenye amejiandikisha mkamdai ama mliacha tu?
Wacha nikuambie. Mimi kama mchungaji na ulifanya kitu kwa kanisa na labda ni viketi ulisema utanunua, na nione hujaleta na kuulizaga mara ya kwanza, mara ya pili na wachana na wewe. Kwa Kwa sababu mimi siko nikufuatilie. Kwa sababu si ni wewe uliahidi, kwani ni mimi, kwani unaninunulia mimi viketi? Viketi ni za kanisa, hata nikitoka hiyo kanisa niende kanisa lingine, si mimi nitawacha viketi hapo. Siwezi beba hiyo maviketi. So vitu ya kanisa na Mungu, acha nikuambie, na wewe ambaye unafanya nadhiri na nyumba ya Mungu, usidhanie hiyo kiketi ukinunua siku yenyewe utatoka hiyo kanisa tutabeba. Hiyo ni laana unajiletea. Kama ni kiketi ulinunua nyumba ya Mungu, wachana naye huko, enda kwenye unaenda. Hata kama ulinunua piano ama ni speaker, wakati unatoka lile kanisa,
Wakikosea kwa kanisa, si unaenda na piano yako?
Wacha nikuambie sasa ndio utajiletea shida.
Ama ukitolea kwa kwaya, ulikuwa kwa kwaya na wewe ndio ulinunua hiyo keyboard.
Sasa uende naye. Ndugu yangu, yale mambo yatakufuata. Kama Safira alikufa tu ni kudanganya Mungu. Ni zile fedha walikuwa wamedanganya Mungu.
Kama nilinunua keyboard ni wananisimamisha nisikuwe mwana kwaya.
Wacha nikuambie, mchungaji mzuri, kuna mambo wachungaji watakai kuambia labda washiriki wao. Mimi nataka kukuambia hivi. Naambia hata washiriki wangu, wakati umenunua kitu ya Mungu na umeleta nyumba ya Mungu, jua hiyo kitu imeingia katika mkono wa Mungu.
Usitake kujua inafanya aje kazi.
Usitake kujua, na wakati labda unaweza toka kanisa usiseme nilinunua keyboard naenda naye. Hiyo tunawacha. Hata mimi nikinunua keyboard kama ni nyumba ya Mungu na Mungu anijalie niwache lile kanisa niende lingine, siwezi chukua hiyo keyboard ati naenda naye.
Na kwa mfano mchungaji, nikanunulia kama kanisa gari, alafu hiyo gari Kanisa.
Hiyo naiwacha Umenunulia mchungaji gari.
Sitasikia mchungaji.
Si kanisa, si mchungaji sasa unanunulia. Juu sasa ukisema unanunulia kanisa sitakuwa ni ya kila mtu. Unajua sasa hapo utalete vita.
Sasa ile gari
Kanisa ukisema umenunulia kanisa, hiyo gari sasa itakuwa ni mwenye yote anajua kupeleka, atakuwa anapeleka.
Si inakuwa tuna uongozi wa kanisa, lakini hilo kanisa nataka iandikwe kanisa, jina la kanisa nione pale.
Ndio, sasa Si mbaya, itaandikwa. Hata mashule, hata makanisa yenye imeendelea wako na mashule zao na mabasi zimeandikwa mashule zao.
Imeandikwa.
Lakini sasa ile kitu inakuwaga kama gari ni la kanisa, linakuwa linafanyiwa wakfu, linakuwa ni la kanisa na litakuwa likibeba labda ni wachungaji, ama kama kuko na sherehe mahali, ama kuko na kwaya, hiyo itaeleweka.
Kwaya mahali inapeleka. Umekuja vizuri. Na sasa mchungaji, kama kwangu mimi kurudi kuona hili gari mnalifanyisha vibaya kazi. Hii gari haipumui.
Haipumui, inafanyishwa kazi excess. Wewe huko na right kukuja kusema hii gari nilinunua kulingana ni fedha yangu nilitoa, naona mnaifanyisha kazi vile itakikani. Kwa sababu wewe ndio ulinunua. Hiyo uko right, lakini huwezi sema kwa sababu sasa gari yenye nilinunulia pastor inafanyishwa kazi sana nitaichukua ni yangu. Hapana.
Sasa hata unasema hata itakane hata kusema ati mnaifanyia sana kwa sababu ni ya Mungu.
Hiyo sasa ni ya Mungu, wacha ifanye kazi ya Mungu.
Wewe vile ulipeana umepeana.
Wewe vile ulipeana, vile ni sasa kama sadaka zenye tunatoa katika nyumba ya Mungu. Sasa unaweza shindaga hapo ukifuatilia pastor juu alichukua sadaka Sunday.
Si mtu anauliza.
Monday utakuwaga kwake unaangalia ni nini ananunua na hiyo pesa.
Si mtu anauliza na sadaka, last week nilitoa 5000, this week nimetoa 10,000. Na hii pesa inatumika aje? Inatumika aje?
Nikuambia wakati mwingine hapa.
Na kuna watu wanafanyanga hiyo umeipatana na mambo kama hayo?
Mambo yale yako, lakini wacha sasa niingie mahali. Sadaka ambazo zinatolewa katika nyumba ya Mungu zina matumizi yake. Sio sisi wachungaji tunakula zile sadaka. Kwa sababu tuseme kwa mfano kanisa lenyu liko na stima. Mko na maji.
Iko na watchman.
Haya, kuna mfanyakazi huko. Mna expect sasa pastor wenyu atatoa wapi pesa za kulipia yale mambo yote? Sio mambo inatoka kwa zile sadaka. Na hata labda pastor anafanyaga hesabu paka anajikuta yeye ana kitu. Kwa sababu yale matumizi yako katika nyumba ya Mungu. So wakati tunapotoa sadaka, na ndio nasikia sasa mapasta wanalia sana, wanasema toeni pesa vizuri, sitaki kuona mnatoa mashilingi. Anawasaidia mahali kwa sababu anajua ile vita, ile nini shida anapanda nini anapitia. Kwa sababu kama ni lile kanisa mnatumia vyombo, kuko na stima. Ile stima mnadhani nani atalipia? Pastor ndio anachukua yale majukumu. Kama ni maji alipie. Kwa mfano kuko na makanisa zengine wajafaulu kununua uwanja. So unapata lile kanisa ambaye wako ndani labda linalipio kila mwisho wa mwezi 5,000 ama 4,000, wengine hata 10,000 kulingana na ukubwa wa kanisa ama vile mmeelewana. Mna expect mchungaji wenyu atoe wapi 10,000 za kulipia kanisa? Si ni hiyo sadaka yenye mnatoa? Anajaribu, anaigawanyisha, anaweka kidogo kidogo.
Ama unapata kama ni kanisa ambaye labda Mungu amewasaidia, tunachukua ule mzigo kila mtu. Mimi nasema nitatoa 500, wewe 500, mwingine 2000, mwingine 3000, mpaka inafika 10,000. Mwisho wa mwezi ikifika, hiyo pesa yote inasanywa inapelekewa mwenye uwanja ama mwenye hiyo land. So pesa ambazo zinatolewa katika nyumba ya Mungu si ati ni kukula pastor wanakuwa anazikula. Hata kama ni kukula ni pesa kidogo sana kwa sababu ya majukumu. Na ziko makanisa zingine kwa sababu hatufuanani. Kuna pesa unaweza kuta pastor labda vile wameelewana. Kuna pesa unaweza enda kanisa usikie pesa ambazo zinatupwa kwa kikapu ambazo zijawekwa bahasha ni za pastor. Na labda pesa zenye zimewekwa kwa bahasha hizo ndio zitakuwa matumizi ya kanisa. Inalingana sasa na kanisa lenyu vile nyinyi mmeamua.
Mipangilio ya kila kanisa.
Haya, kuko makanisa zingine zinasemaga pesa yote imetupwa pale, iwe ni ya bahasha, iwe haiko kwa bahasha, hiyo yote itatenda kazi ya Mungu. Kwa hivyo inalingana na kanisa yenyu na mpangilio wenyu. Hata kuko mahali makanisa mapasta wao wanalipwa pesa kwa sababu ya ile matendo ambaye ile maombezi wanakuwa naye kwa sababu ya watu wao.
Yani unasema ni mipangilio tu, ni mpangilio tu.
Ni mipangilio kulingana na kanisa lenyu.
Kwa hivyo mtu wakati ametoa asianze kusema tu nilitoa imefanya namna gani. Hiyo ni makosa.
Ni makosa kubwa.
Mtu atajipata ameanguka atakuwa kama Anania na Safira.
Atakuwa kama Anania na Safira. Na ni vizuri, kwa wakati mmoja tulienda kuzika jamaa mmoja hapa Timboroa. Hiroti. Na mchungaji ambaye tulikuwa na yeye alitenda jambo mzuri sana. Kwa sababu alisema tutaenda kutoa sadaka, na hii sadaka mimi najua watu wengi wanasemaga wachungaji tunapenda sadaka. Na wakati sadaka ilitolewa yote ililetewa, mimi nikaiombea. Na akaniambia hiyo sadaka mchungaji Paul, patia mjane wa hii nyumba na umuitie security. Kwa sababu watu wanasema tunakula sadaka. Kwa hivyo mimi niliombea zile sadaka nikapea ule mjane wa ile nyumba. Na nikaita mabodyguard kama wawili wa kuwa mlinzi, kwa sababu najua watu wakiona nao fedha wanakodoa macho. Kwa hivyo ni vizuri sadaka zingine watu wanajua ni wapi zinaenda. Kitu kingine mimi nataka kusema hivi, sisi kama mapasta ama wewe ni pasta ni mchungaji, ni vizuri kila mwisho wa mwezi kama inawezekana unaambia watu wako zile sadaka ambazo walitoa wiki hiyo ama hiyo mwezi. Ndiposa wajue wanaenda mbele ama wanarudi nyuma. Kwa sababu sadaka zingine tukikazia tu hatuelezei watu hii mwezi tumetoa sadaka kiwango fulani. Wengine unajua wanaonaga tu pale wanatupa sadaka wanaona ni kama pesa mingi sana. Na wengine wanatupa tu mashilingi tu. Na sasa mahali tuko si vizuri kutolea Mungu mashilingi. Hata sisi kuna wakati tulikuja kanisa, dada mmoja kutoka pande za Nakuru, na wakati aliona kikapu kimetupwa mashilingi alikasirika sana. Na akajazwa ni roho wa Mungu. Na akalia sana na akaombea madhabahu yetu mashilingi yakose tena. Kwa hivyo sisi hata tunakaa tunaambia watu mambo ya mashilingi, kama unajua utatoa 50 shillings, kama uko na mashilingi enda badilisha ya kuwe ni noti. Tutaki mambo ya mashilingi kwa sababu yale mashilingi mkizoesha kikapu sio pesa. Kwa sababu kila mtu atatua anatoa mashilingi, na yale mashilingi sasa kulingana na uchumi vile iko hakuna kitu mtafanya. Nataka kusema hivi, mchungaji mzuri ni mwenye unakaa na watu wako na wazee wako wa kanisa. Mwisho wa mwezi mnapiga hesabu, tarehe fulani tulitoa hii sadaka, kwa hivyo zinaandikwa kwa kitabu. Baada ya mwezi mmoja ama mwezi mbili mnasimama mnasema kutokana na ile sadaka mlitoa mwezi wa hii na hii tulifanya hivi na hivi, mwezi hii tulifanya hivi na hivi. Ndio nao washirika wajue mahali mnaenda, kwa sababu kuna makanisa mengine yanawekelea kondoo mizigo mikubwa sana. Mfano unaweza sikia tunanunulia pasta gari. Gari inakaa miaka 2 ama 3 ijayo inunuliwa, na muambiagu pesa imefika ngapi. Kazi yenu ni toa.
Oh, yani mnatoa tu.
Toeni, tuko na fundraising siku fulani, toeni pesa. Na hizo pesa hakuna siku mnaambiwa tumefikisha saa hii 200,000 ama 300,000. Kazi ni kutoa, kutoa mpaka watu wanafika mahali wanachoka. Kwa hivyo ukiwa mpasta mzuri, fungua roho kwa washirika. Mwambie baada ya miezi 3 ama miezi 4 nitakuwa nawatangazia zile fedha mlitoa katika hii mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na vile tumefanya maendeleo ya kanisa.
Hiyo nayo umesema hasa sana ni kulingana na mipangilio ya kila kanisa.
Na mipango ya kila kanisa, kwa sababu kila kanisa wako na mipangilio yao.
Na mipangilio yao.
Amen.
Hiyo itakuwa tu ni vizuri. Mchungaji, umeweza kufafanua zaidi na ule ambaye alikuwa ameuliza tu swali. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba umeweza kupokea jibu nzuri sana. Kumbuka tu kwa mengi zaidi, kwa ukiingia tu kwa YouTube unaandika jina Dr. LJ Media na utakuwa unapata majibu kwa maswali yako na utakuwa unafurahia tu. Ni vizuri wakati watu wanachumbiana kuzingatia kabila ama masomo. Mtu anasema labda kabila hii sitaoa, hatuolewi na kabila hii.
Kabila hii sisi hatuolewangi ni Wakale, sisi hatuolewi ni Wajadha.
Alafu watu wenye hawajasoma, mtu mwenye hajasoma asiingie boma hii.
Kama we pastor ulifika standard 8, huwezi ni oa msichana yangu.
Wesi oa msichana yangu. Jambo kama hiyo ni vizuri.
Yaani mambo sio mambo mazuri, wacha nikwambie. Unajua naye mapenzi ni kama ugonjwa.
Lakini ukisema mchungaji, ukisema nataka kuoa mtu wa kilasi yangu, ni makosa?
Si makosa. Si makosa. Sasa hii nimeona hata watu wengine, tuseme kwa mfano, unaweza pata hata mtu ya bodaboda ameoa mtu ako na duka. Kwa hivyo ina depend, yani upendo wenyu vile ulivyo na uzito.
O, sasa ni upendo.
Ni upendo hapo inategemea. Na iko mambo nasemaga mengine hayawezekani. Huwezi niambia sasa unafanya kazi ya bodaboda na unataka oa daktari.
Kwa nini? Si ni upendo umesema?
Ndio nataka nifike hapo. Iko kitu tunaita love, upendo ile ya ukweli.
Upendo ya ukweli.
Ya ukweli. Lakini iko mambo mengine wewe ya kujitakia. Kwa mfano unaweza saka wewe, kwa mfano wewe ni mtu unauza, tuseme mimi ni bodaboda. Na ninataka ati sasa nioe askari. Wewe unaona hiyo kitu kweli inawezekana kweli? Labda Mungu tu amjalie sana iwe upendo ukweli kabisa. Lakini upendo mwingine wa unafiki haiwezekani. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kama wewe unajua makabila ingine hatimuoagi, ni vizuri uambie watoto wako mapema. Kwa mfano Mungu aliambia watoto wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ya Canaan, mtapatana huko na Wahiti na Waamori na makabila zengine katika ile nchi. Na Mungu akawaambia msioane na zile makabila, kwa sababu wale watu waliomba miungu. Na wakati Israeli walipoingia ile nchi na wakaanza kuoana na wale watu, Mungu alianza kuwaua. Mungu alianza kuachana nao. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi na unajua mila zenyu, kwa sababu hakuna watu hawana mila yao. So ni vizuri unakaisha mtoto akiwa mdogo ama akiwa mtu mkubwa. Umwambie mimi kuanzia leo umeona umekuwa mtu mkubwa. Sisi hatuoagi lile kabila, kwa sababu ya hii na hii, kwa sababu ya hii na hii, kwa sababu kila watu wako na misimamo yao.
Mchungaji, unasema ni vizuri kusema ukweli na uwasi wakati ikifika hapo.
Kabisa, kabisa, ambia mtoto yako ndiposa atakapofika wakati ya kuoa ajue ni nani ataoa.
Mchungaji, umenikumbusha tu yale maneno ya Samson.
Amen.
Akaambiwa hiyo kabila hatuwezi oa pale.
Akaambiwa basi. Samson aliambiwa ni mama yako, umekosa tu katika kabila yetu ya Israeli mtu msichana unaweza oa. Mbona unataka kuenda kuoa huyo msichana wa mataifa?
Hiyo msichana ndio wanatupikanga vita.
Akasema Delila, Delila. Hiyo ndio nakaambia tu ni wazazi wako. Kwa sababu aliwasihi sana na wakaona no otherwise. Hata wazazi wake na walaumu Mungu kwa sababu wangekuwa wamemuonya kitambo. Na uliona nyuma vile Delila alirudi kufanya sawa, alimnyoa mpaka nywele.
Lakini mama ni kama alikuwa anamuonya sana, anamuonya.
Alikuwa amemuonya, lakini kwa sababu ya mtoto kuinsist sana. Na ndio nasemaga wazazi wewe ndio kichwa. Na ndio nasema hapa saa hii, kama wewe unajua ziko makabila muoanagi nao, ambia watoto wako mapema. Ndiposa na yeye ajiepushe naye. Si wakati umeletewa msichana hapo ni Mkale na wewe ni Mkikuyu unaanza kusema hatuoagi Wakale. Huyo mtu utamvunja moyo hata atajiua.
Hiyo yani kama unataka upinge mapema.
Mwambie mapema. Na si kumwambia na mdomo.
Usianze ati unangoja kwanza.
Na wacha nikuambie kitu moja, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji. Si kumwambia na mdomo. Kwa sababu sasa siwezi kukuambia hii Bible ni mbaya. Lazima nikuoneshe ubaya wa nini?
Ubaya wake.
Ubaya wake. Kwa hivyo unapoambia mtoto hatuolewagi ni lile kabila, mwambie ubaya hao. Kwa sababu kuna makabila mengine labda hao ni wachawi. Hata sisi wa Kikuyu Unaweza pata msichana labda mchimbiane mkuje nyumbani. Na ukifika nyumbani elezee mama yako, mimi naitwa fulani, mimi ni wa kabila hili, mimi ni wa mbare fulani, mbare fulani.
Oh, ni vizuri.
Mama akifuatilia akuambia huyo msichana wachana na yeye.
Si ati mama hataki, hakutaki.
Si ati hamtaki, kwa sababu labda mama anajua historia ya hao watu. Labda baba yao alikuwa mchawi, labda hao watu wanaendaga kwa waganga. Unaona sasa vitu kama zile. Kwa hivyo atakwambia huyo msichana tafuta tu msichana mwingine. Na ni vizuri sisi kama wazazi, mimi nikiwa mzazi na wewe mzazi, kana watoto wako wapeage hadithi za watu. Ndiposa ule mtu atakapokuwa mtu mkubwa, maamuzi ambaye anaenda kufanya yakawe ya busara. Amen.
Asianze kusema ati kwa nini baba hataki, nimepata msichana mrembo, baba anasema.
Mbona hakuniambia?
Na maswala kama wazazi wanazingatia, wanasema usituletee mtu mwenye hajasoma. Yaani ni wazazi ndio wanasema hatutaki mtu mwenye, si unaona wewe umesoma, tunataka utuletee hapa pia mtu mwenye amesoma. Hiyo ni vizuri kweli?
Mwenye amesoma. Wacha nikuambie, hiyo sio desturi mzuri.
Hiyo ni upendo.
Wacha nikuambie kama Mkristo. Kwa sababu wacha nikuambie, hata Yesu hakusoma. Hakuna mahali tunaambiwa ati Yesu alienda shule. Na alifanya mambo makubwa sana ambaye hakuna mwanadamu wa leo amewahi fanya. Na watumishi wengi ambaye tunasoma katika Biblia hawakusoma. Kwa hivyo masomo, wacha nikuambie, hakuna kitu ya muhimu kama masomo ya kupewa ni Mungu. Watu wangapi sasa wamesoma? Na unapata mtu tu anakaaga ndee, hakuna chochote anafanya. Mimi nataka kutoa mfano mzuri. Wakati tulikuwa shule kuna watu walisoma sana. Walikuwa nakuja namba 1, namba 1, namba 2. Lakini siku ya leo wale watu wanaombaomba, wanashona paka viatu hii town. Ni huyo mtu alikuwa mwerevu sana. Ule mtu ambaye alikuwa ni mjinga na kuja namba last, leo hii ndio anamuandika kazi. Sasa unaona hiyo tofauti? Kwa hivyo kuna mambo Mungu hupenda kujulisha watu. Mungu anasema hivi, nitafanya kazi na zile visu ambazo zinaonekana hazina makali.
Kwa hivyo mzazi kusema mimi nataka uniletee degree hapa si vizuri.
Si vizuri, wacha kuinsist mtoto yako.
Kijana anatafuta msichana ambaye amesoma, ambaye ni daktari, ambaye ni polisi.
Wacha nikuambie.
Si pengine mzazi anataka maisha ipatilike, maisha ya mtoto wake isikue kama yake.
Sasa hata kama unataka isikue kama yako, unajua kila mtu amebarikiwa hii dunia na staili yake. Huwezi niambie sasa vile wewe mtangazaji umebarikiwa ndio mimi nimebarikiwa. Kila mtu wako tofauti vile Mungu amempatia baraka. Utapata hata mtu alioa labda mwanamke mwenye hajasoma, lakini yeye amesoma. Lakini yule mwanamke kwa sababu ana kibali cha Mungu, amelete baraka ile nyumba. Analeta tu baraka. Ndio nilisema wakati mwingine hapa, hata unaweza pata mtu ameajiri watu kwa duka. Na lile duka wakati unaajiri huyo mfanyakazi, unapata watu wanakuja wananunua lile duka sana. Kwa sababu huyo mtu Mungu amempatia kibali ya rehema, anavutia watu. We mwenyewe wakati huyo hata muuzaji huyo mwenye umeajiri, wakati labda ni mgonjwa ameenda hospitali, wewe ukae hapo. Watu wanakuja tu wanakutazama hivi wanaenda.
Wanaenda.
Watu wakuja wakiona ni wewe wanaenda. Kwa sababu wewe hujapatiwa kile kibali. Ndio nasema hivi, watu ambaye mmeajiri watu muheshimu sana. Wale watu ambaye mnafanya nao kazi. Kwa sababu kuna mtu amepewa tu ile hekima. Hata kuna mtu anawachaga mahali kazi, tuseme hata mkahawa. Mtu ameajiriwa labda alikuwa manager. Mkishavuta huyo mtu ile kazi yaende, hiyo mkahawa yote inarudi chini. Kwa sababu yule mtu ni mtu hekima, ni mtu anajua kuongea na watu. Hata ukimpata katika lile hoteli huwezi jua yeye ni manager. Anasafu watu kama wale watu wengine tu. Unasafu kama watu, unadhania hata yeye ni waiter. Na sio waiter, yeye ni manager. Yeye anajifanya chini na anaonesha hata wale wengine hata yeye anafanya kazi kama hao. Kwa hivyo wanaheshimiana.
Kama wao.
Huyo mtu anavurutia watu wengi sana. Hata ukiuliza manager wa hii hoteli yuko, unaambia ndio ule mgani, ule mwenye anaserve huyo. Unashindwa, ni hekima ambaye Mungu amempatia. Sio kusema ati uwezi mtoto yako hataoa mtu mwenye amesoma, ati lazima kuwe amesoma. Huyo mtoto unaweza muharibia maisha yake. Kwa sababu si lazima ati mtu mwenye amesoma university lazima aoe mtoto wa university. Unajua ndoa mingi mingi ambazo watu wameoana kwa sababu ya masomo hazidumu. Kwa sababu sasa mimi utaniambia nini? Si mimi nimesoma. Na wewe umesoma.
Yeah.
Sasa utaniambia nini kwa nyumba? Lazima mmoja asome sana na mmoja akuwe chini. Ndio tuheshimiane. Kwa sababu sasa mtu amesoma labda ni doctor.
Sasa utarudi tena huwa dokta mwingine, si mtasumbuanaga hiyo? Sasa utaniambia nini?
Mtasumbuana. Oh, yani inakuwa na kudharauliana.
Lazima ni madharau iko pale. Lakini ukiwa kwa mfano, wewe ulifika university na labda msichana naye alifika form 4 ama ni wa college fulani, hata mnapooana mnaheshimiana.
Mnaheshimiana sana.
Mnaheshimiana. Lakini nyinyi wote ati nyinyi wote ni madokta na huyu ni dokta. Hata ile kazi mnafanyaga hata kwa hiyo nyumba mtakuwa na madharau ingine, kwa sababu hakuna mtu mwenye anaona mwingine ati amempita ama yeye ako juu yake, anaona pesa yake ndio inafanya nini. Hata nakwambia tukiwachana na wewe sintaishi.
Nitaishi.
Si nitaishi, siliko na pesa.
Hakuna heshima hapo, hakuna heshima hapo.
Hakuna heshima iko hapo.
Ni vizuri sana.
Sasa ile kitu vizuri, ile kitu mzuri na wewe mzazi, ni vizuri uachane na mtoto wako. Aoe msichana mwenye ataoa kama ni mzuri na amempendeza.
Kama ni kumuonya, umesema umuonye mapema.
Mimi nasema hivi, kuna watu wanaletaga baraka nyumbani, hawakusoma. Watu wangapi sasa hiyo hawakusoma na wako na makazi mingi sana, wamefungua hata mafactory.
Wameleta baraka.
Wameleta baraka katika zile nyumba. Bwana yako utapata alisoma, ni msomi, lakini hana ile nini, hajafunuliwa ni Mungu kupata zile mali. Na ndio unaonaga hata watu wengine Mungu amewabariki na maploti na mapesa na mambo makubwa, lakini wakati watawachana na mke wake, huyo mke ndio alikuwa labda baraka ile nyumba. Wakati mke anaenda, zile vitu zinaanza kuisha.
Zinaenda.
Kwa sababu yule mke ndio Mungu alikuwa amemulika, yeye ndio baraka. Kama Yusufu. Yusufu Biblia inasema mahali alienda katika nchi ya Misri, ile kitu yote alikuwa anaguza ilikuwa inapanuka, inakuwa na baraka.
Inakuwa na baraka.
Kwa hivyo kuna watu, ijalishi masomo ya mtu. Yusufu hakukuwa amesoma ndio akakuwa nini waziri mkuu. Ni ile tu hekima ambaye Mungu alikuwa amempatia maarifa ya kuona ndoto anafafanua. Hiyo tu kitu ndio ilituma Yusufu ainuliwe. Kwa hivyo usidharau ati masomo. Ukiangalia mambo ya masomo saa hii, my friend, unaweza tuma kijana yako hataoa. Kwa sababu sasa akipata msomi kama yeye ni nini wataambiana? Hakuna. Wachana na kijana yako, mwambie bora upate msichana mzuri, msichana labda ameelimika. Tena sio msichana mwenye hajaelimika sana, kuko wengine hawajaelimika sana vile. Lakini yote ni ya Mungu, unaweza muelimisha. Kwa sababu sasa kuko na mitandao, unaweza ambia hata kama hajui kupika, fungua mtandao, angalia vile ugali inapigwa, vile nyama inapigwa, na kama wewe unajua unamuonyesha.
Inakuwa ni vizuri sana.
Inakuwa ni vizuri.
Inakuwa ni vizuri sana. Mchungaji, sijui leo uko na yapi pia ya kuongezea tu, kwa sababu maswali itakuwa inafika hapo kwa siku ya leo.
Amen.
Ya kuongezea mchungaji itakuwa tu ni vizuri, ama leo unataka tuongelee nini mchungaji?
Leo ningetaka tuongee kuhusu hii mavazi ambayo tunavaa.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatupata tu katika media yetu tu Dr. LJ Media, na inakuwa ni vizuri.
Media.
Mchungaji huwa anafika tu kwa kutuelimisha na kutufahamisha mambo ya Mungu vile inatakana yawe. Kwa hivyo usisahau kutufuatilia tu pia na kutuma maoni yako.
Amen.
Unaona namna gani mchungaji kama amekukuza mahali, ameongea vibaya, pia ni vizuri kusema mchungaji hapo naye hukuongea vizuri. Ulinichongoa sana. Ni kuchongoa ama kuchambua?
Kuchongoa.
Mchungaji, unajua unaweza kuwa umechongoa.
Lakini unajua sasa neno la Mungu linakata kuwili.
Oh, inakuwa tena ni kukata.
Sasa ndio nasemaga hii ni kioo, unajipima naye, unajiangalia, unaona ni wapi. Amen.
Okay, ni vizuri sana.
Leo nilikuwa naomba Mungu na Mungu akanisaidia. Leo nataka tuongee juu ya mavazi.
Mavazi. Mavazi imefanya nini mchungaji?
Mavazi ambayo sisi wenyewe tunavaa. Especially wanaume na wanawake.
Mavazi.
Mavazi.
Nguo.
Na nataka tuone mtu wa mbele, mtu wa kwanza kushona nguo alikuwa ni nani? Kwa sababu kila kitu kina mwanzilishi.
Mwanzilishi.
Hii nguo ambayo unaniona naye, kuna mwanzilishi ambaye aliona hiyo style ni vizuri, nikishona hivi itakaa hivi. Naye mtu ya kwanza kutengeneza nguo na mikono yake alikuwa ni Mungu ambaye tunaomba.
Mungu ndiye alikuwa mtu wa kwanza.
Mungu ndiye alikuwa mtu ya kwanza kutengenezea mwanadamu nguo. Amen. Na yale maandiko tutayaona tu.
Ni vizuri sana mchungaji.
Katika kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo. Biblia inasema wakati Mungu aliumba vitu vyote na akarudi kumuumba mwanadamu. Na
Mwanzo ngapi mchungaji?
Mwanzo ni 3.
Mwanzo 3 ngapi?
We katalia hapo Mwanzo kwanza.
Mwanzo.
Ndio nikuelekee Mwanzo 3. Simamia tu hapo, nitakwambia ni mstari wa ngapi.
Mwanzo 3. Ehe, niko hapo tu.
Kwa sababu ya muda tuwezi soma sana.
Ehe, ya.
Mwanzo 3, tuseme kuanzia Mwanzo 1 inasema wakati Mungu aliumba mbingu na dunia na akafanya yale mambo yote, aliumba mwanadamu. Mwanaume kwanza ndio aliumbwa. Na wakati ule mwanaume aliumbwa wakaweko Hawa na katika shamba la Eden. Na walipofanya maasi wakakula lile tunda ambalo Mungu aliwaambia katika mti wa katikati wasile. Walipokula ule muti wakajiona wakuwa uchi. Kwa hivyo na Mungu, Biblia inasema alikuwa anawatembelea kila jioni. Kwa hivyo alikuwa anapatana nao na anawauliza, wanaongea nao na Mungu anaenda. So Hawa wakati alipodanganywa akakula lile tunda wakajiona wako uchi. Mbeleni hawakuwa wanajiona mwili wao ati wako uchi. Lakini walipokula lile tunda wakajipata wakiwa uchi. So wakajifichia Mungu. Mungu alipokuja akawauliza penye wako, wakasema sisi tunajua tuko uchi na tumejificha.
Tumejificha.
Mungu kwa sababu alikuwa amezoea kuwapata tu wakiwa mahali, kwa hivyo hakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo alijua hawa watu wangu nitawapata vizuri na watakuwa wamengoja. Mwanzo 3:10.
Mwanzo 3:10.
10 inasema nini?
Ni vizuri sana kufuatilia tu.
Mwanzo 10 inasema hivi.
Mwanzo 3:10, ehe.
Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa hivyo walipotambua wako uchi, wakaanza kujificha. Turuke hiyo. Hiyo Mwanzo 10, hiyo Mwanzo 3, tuenze Mwanzo 3 tuende 21.
Mwanzo 3:21.
Inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Mavazi ya ngozi. Akawavika. Vizuri sana.
Amen. Kwa hivyo mwanadamu wa mbele wakati alipojiona ako uchi, na Mungu akamuona kweli alikuwa uchi.
Vizuri sana.
Mungu hakumdharau akamwambia enda potelea mbali. Kwa sababu Mungu ni upendo ambaye na huruma mingi zimepita mchanga wa bahari.
Ni mwenye huruma.
Kwa hivyo alifuatilia bado mwanadamu. Kwa hivyo akawahurumia na akaona hawa watu wakienda hivyo wataonekanaga uchi. Kwa hivyo akachinja mwanakondoo, akawatengenezea nguo, akawavika. Ule uchi wao ukavikwa ni Mungu. Amen. Na kwa sababu leo nataka niongee kuhusu nguo. Nguo ambazo huwa tunavaa huwa zinaficha mambo mengi sana. Na hizi nguo ambazo tunavaa zinatengenezwa ni wanadamu. Na wale wanadamu huwa wanatengeneza hizi nguo ni Mungu amewapatia maarifa. Na kwa sababu ya maarifa vile yanazidi na mitindo ya saa hii, nazo nguo ndio zinazidi kuharibiwa kwa sababu ya kukimbishana na mambo ya ulimwengu huu. Na nguo ziko tofauti. Kuna nguo za wanawake na kuna nguo za wanaume. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuende tu kwa haraka katika kitabu cha mambo ya Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Tuone vile mambo vile Biblia inatuambia kuhusu mavazi.
Mavazi.
Kumbukumbu la Torati 22 22:5 inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yapasavyo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Inasema aje mchungaji?
Haleluya.
Inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume.
Mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Mavazi ya mwanaume ni gani? Ni trouser hizi tunavaa. Hiyo ndio vazi la mwanamume. Lakini kizazi ambacho sasa tunaishi, utapata wanawake wanavaa trousers na mambo mengine. Na yeye mwanaume ameambiwa asivae nguo za nini?
Za wanawake.
Wanawake. Kwa hivyo wewe mwanaume ambaye labda unavaaga skirt za mke wako ama unavaa tu, hiyo ni machukizo kwa Mungu wako.
Lakini mchungaji, kwa saa hii unajua maneno ni digital.
Wacha nikuambie, hii Biblia haina udigital. Biblia ni ile ile iliandikwa tangu zamani zile. Na bado ndio tunasoma.
Lakini kama hata ni longi mama anavaa sana, shona tu, kuna ile muundo ya wamama.
Wacha nikuambie. Biblia kwani ni mimi niliandika? Simefesa vizuri hapa.
Haijasema mahali muundo ya wamama.
Mwanamke asivae mavazi yapasayo mwanamume. Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo
Kuvaa tu nguo peke yake, mchungaji, unasema inakuwa chukizo.
Inakuwa ni chukizo. Na nataka Hata kama hujatenda dhambi.
Hata kama hujatenda dhambi ingine.
Si ni Biblia imesema hiyo ni machukizo. Wacha nikuambie, nguo zinaongeaga na nguo zinatambua mtu. Nataka kusema hivi. Saa hii unaweza pata msichana mdogo sana. Na huyo msichana tuseme ni askari. Wakati ataenda avae nguo ya askari, uniform na avae ile kofia ya white, aingie highway, naone lori ya miguu 12, aifanyie hivi mkono na iambie iende kando, inafanya nini?
Inaenda kando.
Sinaenda kando. Kwa nini inaenda kando?
Same sie ni ofisa.
Ni ofisa, ni nini inafanya kuwa ofisa?
Si ni kazi? Mchungaji, si ni kazi?
Tujashikana. Huyu msichana ameenda amevaa nguo yake ni traffic. Na ameingia highway kusimamisha magari. Akifanya hivi hata kama ni lori ya miguu 10 sinaenda kando. Ni nini hiyo inafanya hiyo lori iende kando? Kwa sababu ya mavazi yake.
Mchungaji.
Amevaa uniform.
Oh, uniform.
Uniform Ya polisi.
ya polisi. Na ni traffic.
Na ni traffic.
Sasa ndio maana nikasema ni kazi.
Ni kazi, lakini wacha hata kama ni kazi, huyo mwanamke sahi atoe hiyo mavazi. Avae kama mimi raia. Aende highway. Unadhani ataweza simamisha hivi lori isimame?
Sasa si kazi.
Tunaongea juu ya mavazi.
Oh.
Tunaongea juu ya mavazi.
Sasa unajaribu kusema mavazi hapo inaongea.
Sasa mavazi hapa ndio nataka tujue mavazi inaongea.
Na akivaa tu, na akivaa skirt na fanya hivyo na hiyo kofia, si itaenda kando bado?
Haiwezi enda.
Mchungaji.
Haiwezi. Wacha nikuambie, kuna uniform, haleluya.
Ai.
Kuna uniform ya mahali na inatambulikana. Saa hii askari anajulikana kwa kuvaa uniform. Si ndio?
Nimeanza kupata, mchungaji.
Umeanza kunishika. Askari yoyote anatambulikanaga huyu ni askari kwa sababu ya Na labda hata ameshika bunduki.
Ya uniform. Sana uniform, hata maneno ya uniform tu.
So, akikuwa namna hiyo mnajua huyu ni askari.
Uniform.
Ni uniform. So hizi manguo zinatutambulisha wewe ni nani.
Oho, nimekupata mchungaji.
Ukienda hospitali upate daktari amevaa kabuti ile Ya white.
Nimekupata. Ya white.
Hata uambiage huyu ni daktari.
Yeah.
We mwenyewe unajua huyu ni daktari. Kwa hivyo na yule msichana akivaa zile nguo zake rasmi za traffic, akifanyia gari yoyote namna hii mkono lazima isimame.
Mchungaji, labda Mchungaji, labda umeenda mbali sana.
Inaheshimu zile nguo na kirau.
Ninaona tu hata wewe mwenyewe umevaa shati na iko na kola hapa.
Amen. Hapo ndio naenda. Tunatembea step by step.
Ni mwana yeno kanaye na maharaka sana.
Unakimbia sana sana. Wacha tuende pole pole.
Unajua wewe umenipeleka highway, umenipeleka sana nashindwa.
Sasa nakupeleka kila mahali. Nakupeleka kila mahali ndio ujue hii mavazi tunavaa inaongea.
Ai, umenipeleka mbali sana.
Haleluya.
Unajua mpaka nimeona highway, ninaona tu gari inaenda kando.
Bado.
Sasa hiyo picha ile. Sasa mchungaji anirudisha hapa.
Sasa ndio nataka tuone hizi nguo zenye Mungu aliumbia mtu ya kwanza na akamtengenezea, vile huwa zinatusaidia na mahali tunazikosea nini? Heshima. Heshima. Kwa hivyo ule askari kama ni msichana anasimamisha magari na zinasimama.
Zinasimama sababu ya nguo.
Na unapata mtu mwenye anasimamisha hiyo gari yako na tumbo kubwa. Na ako na kiara. Na ako labda ni mtu mwenye amebarikiwa.
Tena hiyo gari ni kubwa.
Na ni ile gari imesimamishwa ni kamsichana Hata wewe mwenyewe unaogopa. Lakini atamwambia atashuka.
Anashuka.
Shuka na anashuka na driving yake namna hii kama amefanya nini? Kwa sababu ya mavazi na crown.
Mavazi tu.
Haya. Mtu sahi kama mimi ni mchungaji.
Vizuri sana.
Vile nimevaa hivi leo na kara. Nikitembea anywhere mtu atajuaga ule ni nani? Ni mchungaji.
Hasa mchungaji sio tu yani hasa vile imewekwa.
Amen.
Unaona vile inatengeneza inaonyeshana huyu ni mchungaji.
Amen.
Kuna vile imewekwa.
Amen.
Unajua shati lako halijatengenezwa, mtazamaji, vile unaona tu shati langu halijatengenezwa kama la mchungaji.
Sio. Kwa hivyo
Mchungaji ni vizuri tunaonyesha mtazamaji vile.
ni vizuri unamuonyesha ndio anajua.
Mchungaji onyesha vizuri mtazamaji aone vile shati lako.
Sasa hivi vile niko namna hii, nikienda mahali yoyote mtu akiniona atajua ni pastor.
Yaani kama hujasema jambo lolote, hata wewe ukae tu pale unyamaze tu.
Hata kama sijasema chochote, hata nikinyamaza, hata kama juzi wakati mwingine nilikuwa hapa na kipindi na nikatoka hapa nje na nikakutana na maaskari wa municipal. Na nilipokuwa nachukua pikipiki yangu wakakuja wakaniambia, habari mchungaji, uko na vitu zetu? Nikamwambia niko nazo. Kwa hivyo wakasema mchungaji hawezi danganyana, wakaenda bila kuambia mimi ni mchungaji.
Wakaenda bila kuambia wewe ni mchungaji.
Kwa hivyo yale mavazi huo unavaa yanaongeaga wewe ni nani. Haya, ukiona sasa mtu amevaa makoti tatu nne na ako na reflector, huyo mtu utaniambia ni daktari?
Huyo tu ni baridi ameogopa.
Hakuna, utajua huyo ni boda boda. Amen. Utajua huyo ni boda boda.
Ati makoti tatu na reflect.
Huyo ni boda boda.
Usilete we boda, watatupiga vita hapa.
Hawezi nipiga kwa sababu mimi naongea ukweli vile huwa tunavaa na vile huwa wanavaa.
Si hao wanakuwa wamekula.
Sio kuacha nikuambie sasa, kama iko watu wanaweza toa nguo shangae ni boda boda. Mwingine kama hujazoea na hiyo manguo, wakati atatoa utadhania ni mosquito. Ni vile amekonda.
Si hata wanakuwa wamekula.
Sio kukula ndugu yangu.
Mtu nipe finje. Unapeana haraka kwa sababu unaona huyo mtu.
Ukiona vile amevaa hiyo majacket.
Sio hivyo?
Sio hivyo, acha nikuambie, wengine wajabarikiwa ni mwili, lakini iko wenye wamebarikiwa. Hata bila kuvaa hiyo manguo tu unaona huyu mtu kweli ako na mwili.
Kwa hivyo unasema akivaa hivi unajua tu inatambulisha tu huyu ni boda, huyu ni mchungaji, huyu ni askari, huyu ni daktari.
Huyu ni boda, huyu ni mchungaji. Iko shida tena ya mavazi. Wakati Kenyatta alipoaga katika hii dunia 1978, na alipokuwa akienda kuwekwa mahali alikuwa anawekwa kama kaburi, wachungaji waliambiwa ndio watakuwa first line kuenda kumuona. Na wachungaji wengi kwa sababu labda wako wamefunuliwa wakati huo, walienda na masuti na matai. So wakati walipanga laini ni kuenda kutazama ule mwili, walikuwa na shida sana kwa sababu walikuwa wanatolewa kwa laini haraka haraka. Ni yale maskari. Kwa sababu askari yeye anajua pastor ni mwenye amevaa nini? Kara. Walikuwa na gongwa huku.
Sasa hauna ile yenye inaonyeshana.
Unatolewa kwa laini. Hauna yenye inaonyeshana wewe ni pastor. Sio ni vizuri, nataka kusema mavazi yanaongea.
Nimeona mavazi inaongea.
Umeona?
Nimeona.
Mavazi yanaongea.
Mchungaji hata kwa shule.
Na shule tena. Wakati unaona mtoto amevaa kinyasa ama longi, unajuaga huyu ni mwanafunzi.
Kwanza inakwambia tu huyu ni wa primary, huyu ni wa secondary.
Huyu ni wa primary, na huyu ni wa secondary. Na hata sasa mimi nashangaaga kwanza kwa sababu sisi tukiwa primary tulisoma na vinyasa.
Yaani bila kuuliza, bila kuuliza.
Na wenye labda walienda secondary miaka ya 80s, 70s huko.
Walikuwa na vinyasa.
Hakuna mtu alisoma na longi.
Kwa tu vinyasa.
Labda wenye walikuwa nafika form 4 ndio walikuwa navaa longi. Wengine wote walikuwa navaa vinyasa. Na hata polisi wa zamani 80s, mapolisi wa zamani ma 60s na 70s wote walikuwa navaa vinyasa na inapigwa pasi paka inasimama.
Lakini hiyo ilikuwanga ukoloni. Na vinyasa ya white. Lakini hiyo ilikuwa wakati wa ukoloni mchungaji.
Si ukoloni. Yao ndio alikuwa mavazi na ndio serikali ilikuwa imeamua wavae. Hao ndio ilikuwa mavazi, ndio serikali ilikuwa imesema watavaa. Kwa hivyo leo nataka tuongee kuhusu mavazi. Mavazi ni kitu ya maana sana. Na ndiposa nataka kusema hivi. Chunguza sana mavazi ambayo unavaa.
Unasema mchungaji, mavazi yanaongea zaidi kuhusu tu mtu bila yako tu.
Yanaongea zaidi kuhusu wewe mwenyewe. Sasa huwezi niambie umefikisha miaka 50 na unavaa jeans. Na wewe ni mzee.
Majinsi unawachia vijana na manguo zingine. Vitu kama t-shirt, sio wewe mzee umefikisha miaka 60 unavaa t-shirt unakuja town.
Mchungaji, lakini sasa si unajua hiyo kuna starehe za mtu. Na tunaona wazungu wako miaka 90 wanavaa jeans na ni expensive sana, mchungaji.
Biblia inasemaga tuache miigizo.
Lakini kwa Bible hawajasema ati mtu asivae nini? Hawajasema mtu asivae jeans. Hawajasema mtu asivae nini?
Sasa sijakataa, kuna mahali imeongelea tusivae jeans. So unajua hiyo ni mambo imekuja. Lakini kama we ni mzee, kuna mambo mengine, kuna umri inafikaga, vitu zingine unawachana nazo. Kwa hivyo sasa kama we ni mzee, nataka kuniambia umefikisha miaka 50 na we ni mtu sasa ya kuvaaga matisha tunaenda nazo town.
Na kama
Inategemea tena sana ni wapi. Kwa sababu Labda mahali hiyo kuko na joto.
Kama ni Mombasa.
Lakini mahali kwingine, kama we ni mzee unataka kupewa heshima, vaa mashati.
Oho, yani maneno ya pia heshima.
Ya
Unasema, unamaanisha nguo pia vile umevaa inakupea heshima.
Inakupatia heshima. Kwa hivyo nguo zinaongea. Na nataka kusema hivi, nguo ambazo huwa tunavaa zina mambo ya kutambua we ni nani. Mimi siwezi vaa sahi kama kijana kwa sababu mimi ni mzee. Kwa sababu hata nikijaribu kuvaa nguo za vijana siwezi tembea kama kijana.
Mimi naweza vaa kama kijana.
Unaweza vaa, unaweza jaribu.
Ay, mchungaji, ni nywele nyeupe? Ama nywele nyeupe sio uzee?
Nywele nyeupe si uzee. Ziko zingine za ukoo. Hata unapata mtu bado wako secondary yako na nywele nyeupe.
Nafikiria ukiweka nywele, ukiwa na nywele nyeupe wanasema huyu mzee pita kando.
Nywele nyeupe.
Unaambia nimechoka. Wachie huyu mzee akae.
So apewe heshima kwa sababu na wengine sasa naona wameanza kuweka nywele nyeupe kwa vichwa. Onekane ni wazee.
Unaona sura ikubali.
Sura ikubali. Lakini wanasema huyu ni mzee.
Mchungaji.
So mavazi ni kitu ya maana sana. Na ndio unapata wakati unaenda kununua nguo ama mavazi, chunguza sana ni nini unanunua. Nakumbuka wakati mmoja iko shati nilipewa ni kijana ya dada yangu ambaye ni marehemu, tulikuwa namuita Kiarie. Na alikuwa na shati moja mzuri sana ya white. Na wakati nilimuomba hiyo shati akakubali akanipatia. Mimi nilishangaa. Na ndio naambiaga watu hizi nguo tunanunua kutoka kwa mtumba, tafadhali ukinunua shati, longi, chochote, enda ombea. Ombea sana. Kwa sababu mimi nilipewa shati. Hiyo shati wakati nilipewa, ile wizi ambaye niliongea hapa ya kuiba baskeli, hiyo shati ndio nilikuwa nimevaa. Na nikashikwa nikapelekwa police station. Na wakati nilipotolewa katika police station, nikaenda nyumbani. Mimi sikukuwa na ile maono ya kusema hii shati inakuwaga ama nini. Nikawachana naye, nikaosha, nikaiweka. Tukakaa, nikaenda Nairobi. Na wakati tulienda Nairobi kwa kazini zangu, siku moja kazini yangu nini, dada yake alikuwa ametengeneza mahali nyumba kunaitwa Marurui. Walikuwa wamepewa ni serikali mahali wajenge manyumba. Na alipojenga nyumba ilikuwa nyumba ya hii mabati hizi za lami. Si unazijua? Zinaweka zinabeba lami. So alikuwa amenunua mingi na akajaribu kutengeneza nyumba ya mabati ya lami. Na tulipokuwa katika ile kijiji mahali tulikuwa tunaishi panaitwa Jadhaini. Na ile nyumba yake ikaibiwa zile mabati. Wakati iliibiwa tukakuja tukaambiwa nyumba ya dada yetu imevunjwa, watu wamebeba mabati. Na wale vijana huko Marurui walijua ni vijana wagani walikuwa wanafanya ile uhalifu. Kwa hivyo mimi na kazini yangu tukatoka, alikuwa anaitwa Miri. Tukaenda katika kile kijiji kinaitwa Marurui. Na tulipofika mahali pale tukaonyeshwa ni nani waliyefanya lile jambo. Ni suspect. Hatuna uhakika lakini ni suspect. So tukaanza kuwapiga. Na lile shati ndio nilikuwa nimevaa. Na muda si muda vile tuliwapiga piga huko watambue ni wapi walificha mabati. Mmoja akasema anajua kwenye walikuwa wameficha mabati paka akatupeleka. Kufika kwa hiyo nyumba tukapata kama imefungwa, tukaivunja. Kuvunja tu kupata mabati, lakini alisema huko ndio walikuwa wamepeleka mabati wameficha.
So tukawachana naye juu sasa hatuna exhibit. Na wakati tulipokuwa tunarudi nyumbani tukapatana na polisi. Ndio nakwambia nguo zinaongea. Wakati tulipatana na polisi wakatuambia juu walikuwa nao wamesikia ile kisa ambayo ilikuwa imefanyika pande ya Marurui. Wakatuambia nyinyi, we Mili na huyu ndugu yako, nyinyi mmepiga watu huko kwa sababu walikuwa wameiba na mjawashika na zile mabati. Kwa hivyo kwa sababu wale askari walijuana na huyo kijana, wakamwambia fanyeni hivi, muende mripoti Kasarani kwa station, mmepiga watu, mlikuwa mna suspect ni wezi. Nami nikasikia roho imekataa. Lakini kazini yangu akanisemea, we tuende tukaandikishe statement. Mimi hata hao mapolisi tunajuana. Ai, kamwambia we Mili. Na tukienda tutupwa ndani. Akaniambia wezi tutupa. Si tukaenda. Lakini mimi dhamira yangu ilikuwa inaniambia siku nzuri. Tukaenda. Kufika kwa OB tu kusema mimi ndio Mili fulani tumekuja kuandikisha, wewe nakwambia tulishikwa majeki hapo hapo. Mimi na yeye tukatupwa Kasarani police station. Na nilikuwa nimevaa hiyo shati. So Kasarani tulikaa karibu wiki mzima. Tukaambiwa nyinyi ndio mlikuwa mnataka mpaka sasa ikafika mahali kwa sababu hiyo mtu alikuwa anatakikana achomwe na tairi. Watu mpaka walikuwa wameleta tairi achomwe huyo mwizi. Lakini kukawa tu ni Mungu alitusaidia, watu wengine wakakataa kuchomwa. So ule mtu naye akakuwa amefika mbele yetu na akaripoti. So sisi kwenda tunadhania sisi ndio wa mbele, tukakuta ripoti ilipelekwa mbele. Si kufika tulitupwa ndani. Kutupwa ndani, wacha sasa nikupembele sana. Ile ukali yetu sasa yote ikarudi chini. Sasa tukaanza kuita ule kijana na yeye akuji. Anawekewa fitina ni watu wanaambiwa wacheni hiyo watu wafungwe. Ule kijana akajaribu kupembelezwa. Unajua sasa sisi tuko ndani police station. Tukalala siku ya mbele ya pili, tulimaliza wiki mzima Kasarani. Ule kijana kabla akubali, na unajua sasa huyu mwenye tumefungwa na yeye, tuko korokoroni. Yeye ndio ako na pesa, na pesa ziko kwa nini? Kwa posta. Alikuwa anaweka pesa kwa posta. Na ungetolewa ni polisi ati unaenda kutoa pesa posta. So ilikuwa lazima angeenda ambie marafiki wake waende wakope pesa mahali ili huyo kijana alipwe, kwa sababu ilisemekana kama ni pesa huyo kijana alipwe sijui 5,000. Hiyo miaka 5,000 ilikuwa pesa mingi.
Na wakati ilikuwa pesa mingi sana.
So ilibidi yule kijana anaenda kupembelezwa ni watu na wengine, kwa sababu walikuwa wanatudharau na wanadharau huyo, wanamwambia sikubali. So tukienda tunaitwa tu, tunaenda tunakunywa chai breakfast asubuhi, tunarudishwa ndani. Tukakaa huko wiki mzima. Ndipo Mungu tu akagusa ule kijana akakubali, akakuja, tukaandikishana. Na mimi ilikuwa imefika mahali nimechukuliwa paka vidole na kila kitu ilikuwa sasa. Huyo kijana tu akikataa siku hiyo kukuja, tunaenda nini? Tunapelekwa ni kufungwa. Lakini kwa rehema za Mungu huyo kijana Mungu akasikia hata sikuwa naomba. Siku hiyo sikuwa mwokovu. Mimi nilikuwa naona tu ni kama kawaida, hata mambo ya kujiombea siwezi omba. So yule kijana akapembelezwa akakuja. Wakati alikuja wakasikilizana, ikasemekana ataenda atolewe pesa na mtu fulani akakubali kutoa zile fedha. Kwa hivyo zile fedha akakabidhiwa, akakubali, akakuja, tukaandikishana, tumejadiliana, tumesameheana. Kwa hivyo tukawaachiliwa. Na lile shati ndio nilikuwa nimefanya nini?
Umevaa.
Nimevaa. Kurudi nyumbani nikakumbuka hii shati si ndio nilishikiwa na Eldoret. Nikafungwa, nikapelekwa police station. Tena leo nimevaa tena nimepelekwa Kasarani. Nikajua hii shati iko na nuks. Hiyo shati nilienda nikapeana. Kwa hivyo manguo zingine sikuchoma na siku na kwa sababu nilikuwa napenda pesa.
Kwa nini hukuchoma mchungaji unaenda
Napenda pesa. Singeweza kulichoma.
Ulienda ukauza.
Nilienda nikauzia mtu. Sasa na yeye sijuagi ama ilienda na yeye kureact vile ilikuwa
Ulienda ukauza shida yako.
Nikauza shida hiyo huko iende ilipotelee mbali.
Umenikumbusha tu wakati mwingine ninasema, ai, wakati mwalimu amevaa ile shati ya white. Tu mnachapwa.
Mnachapwa, mnajua leo ni kubaya. Ni kubaya.
Na ilikuwa inafanyika.
Na ilikuwa inafanyika.
Si ati ni mzaa.
Si mzaha.
Akivaa shati ya black.
Ay, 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 ay. Leo jua mtalia darasa.
Wacha avae shati ingine, mnakaa tu vizuri, anapika story na shida.
Hiyo akivaa leo ni kicheko darasa.
Hata unamfanyia tu mzaa, unamtania tu.
Wewe teacher hapo hujaongea poa.
Anacheka tu anakuambia wacha nitavaa shati ya white.
Anacheka tu anakuuliza We
Nitavaa shati ya black ndio utajua ni nini.
ndio mtajua. So nataka kusema hivi, mavazi yanaongea. Na ni vizuri kuombea mashati ama manguo zenye tunanunua.
Nguo wakati mtu ananunua aombee kwanza.
Ombea kwanza.
Mtu wana anavaa tu, watu tumezoea ni kuvaa tu.
Ni mbaya sana. Sasa hii watu wanatembea na manguo paka za Illuminati. Manguo ziko na masaini paka za devil worshiper. Na hujui kwa sababu wewe ulienda ukapata ni t-shirt.
Hujui. Umeona tu ni nzuri na unavaa wewe unasonga mbele.
Ni t-shirt tu, unaona kiko na maarama huku nyuma ama hapa mbele. Wewe unavaa.
Unavaa tu unasema ni style.
Wewe utafuatiliwa ni shetani paka dakika ya mwisho. Wacha kununua kwanza zile manguo zimechorwa mavitu ambazo hujui ni nini. Watu wengine manguo hata wananunua. Unapata msichana amenunua nguo. Hiyo nguo akivaa lazima atalepiwa.
Hicho mchungaji umefanya naangalia yangu kama iko na mchoro.
Angalia vizuri sio na tunakaa na wewe hapa. Wengine wananunua manguo kama ni msichana. Ile nguo labda ananunua mahali ilitoka, mwenye alikuwa na hiyo nguo ni msharati.
Oh, inakuandama tu.
Inakuandama usharati. Ukivaa hiyo nguo unarepiwa.
Unamaanisha
Ukivaa hiyo nguo unarepiwa. Chunguza. Ukiona nguo umefanya na kitu kimehappen mara ya kwanza, mara ya pili, wachana na hiyo nguo.
Wachana na hiyo nguo.
Na hiyo nguo. Iko hata nguo zingine mtu akivaa lazima atashikwa ni polisi.
Na mchungaji, si watu wataacha manguo mingi sana.
Wacha wajiwache.
Wauze kama wewe.
Wauze kama mimi. Upate pesa.
Na hiyo nguo ndio mtu anakuanga amependa hiyo nguo.
Na hiyo nguo ndio unakuwa kwanza hiyo shati mimi nilipeana ili hiyo niliuza. Nilikuwa naipenda sana. Kwa sababu ilikuwa na watu wengi.
Uliuza pesa ngapi?
Niliuza shilingi 30. Hiyo miaka hii nguo zilikuwa na pesa.
Mchungaji nawe kama si kuokoka.
We, tumetoka mbali, ni rehema za Mungu ndio nakwambiaga. Manguo ambazo tunavaa zinaongea. Na ukiona nguo unavaa mambo yanakufanyika, wachana hiyo nguo. Unapata hata watu wengine ni wokovu, ni Mkristo. Ameokoka dada juzi kanisa. Na unapata huyo dada ile manguo anavaa, mkienda naye kama ni town utasikiaga tu wavulana. Manguo yanaongea.
Sio ati ameonekaniwa.
Sio kuonekaniwa. Ile nguo unavaa inasema we ni nani. Kwa hivyo manguo ambayo unavaa kama we ni msichana unakuja hii town, jaribu kuvaa manguo mazuri.
Vizuri sana.
Na kama wewe umeokoka, ile manguo ulikuwa unavaaga inakubana kubana, wachi manguo ya kwenda naye kanisani.
Hiyo mchungaji amekataa.
Sio manguo ya kwenda naye kanisani. Manguo mengine unavaa ndio unakuta ukitembea town utadhaniaga nimejikunia ama ni nini. Watu wote ni kukuangalia, ni kukuangalia, ni kukuangalia.
Nini mbaya?
Si vizuri unavaa manguo zile mbaya ama ambazo zinaonyesha sehemu yako. Nguo unavaa sehemu kama ya mwanamke, sehemu yake inaanzia hapa juu kufika chini. Kwa hivyo wakati unaponunua manguo, angalia ni nguo gani ninanunua.
Kwa sababu tu ya wakati mchungaji, naonekana topic hii ni mrefu sana.
Amen.
Kwa sababu ya wakati mchungaji atakuwa anarudi tu ili kufafanua zaidi zaidi. Unajua nimefurahia sana, amenikumbusha tu.
Amen.
Amefanya mpaka nikaangalia kama kuna michoro michoro. Unajua huwa tuzingatie hayo mambo mchungaji.
Amuzingatii na si kukosa, ni watu hawaambiwi, ni watu hawaambiwi.
Huwa tuzingatie, si ati nini. Oh, ni vile hawajajua.
Na vitu zingine wacha nikuambie, hata mimi nilikuwa na hiyo mtindo wakati sikukuwa nimejua. Nilikuwa naenda kama ni mtumba nanunua t-shirt. Kwanza sasa nataka yenye imechorwa mavichwa za wanadamu, makara zingine, yani vitu mbaya na uelewi. So mimi niko hapa nikuelimishe.
Inakuwa ni vizuri sana.
ili mambo yasikufuate.
Ni vizuri sana.
Amen.
Kumbuka tu kwa mengi zaidi kutufuatilia tu katika YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unapata tu mafunzo mengi kupitia watumishi wa Mungu ambao unawasikia tu wewe mwenyewe, si ati ni mambo ya kutania tu. Kama wanasema maneno inakufikia unasikia, kama wanasema maneno haikufikii pia utasema ninatania tu, na utajua njia ya kuchukua. Lakini kama mambo ni mzuri, unaweza tu kuandika maoni yako, unaandika comments, na kwa kupongeza kipindi ama kusema kipindi ni mbaya sana, uko na uhuru ya kusema kile ambacho unataka. Mchungaji, kwa kutukumbusha tu kanisa, majina yako kamili na kanisa, na ukitufanyia ombi itakuwa vizuri sana. Na kama pia uko na mtu unataka kusalimia siku ya leo itakuwa vizuri, ndipo ukatufanyia ombi.
Amen.
Amen. Kwanza nataka kusema naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na kanisa linaitwa Pentecost Holiness Church, liko katika mji wa Eldoret, Home Champion, katika mtaa wa Huruma. Na ukitaka kutupata katika lile kanisa, unachukua gari kutoka hapa mjini Eldoret, limeandikwa Pilot, kwa sababu magari ya kwenda Huruma ni mengi. So ukichukua gari la Pilot unashukia mahali penye panaitwa Pilot, unaenda mkono wako wa kulia, unapata barabara ya kwanza imeteremka, achana nao, teremka na ya pili ni kama imeenda huko chini sewage. Utapata kanisa la ACK na utapata kanisa la Full Gospel. Ukiwa katika lile kanisa la Full Gospel, kama mita 5 tu ukitupa mkono wako wa kushoto, utaona kibao kikubwa kimeandikwa PHC Maroon Center. Katika lile mlango wa black hapo utaona kamlango kadogo, sukuma, ukiingia ndani kuna shule na kuna kanisa. Hapo ndipo ninahudumia watu, tunahudumia watu na mapasta ambaye huwa tunafanya nao lile kazi. Kuna mchungaji anaitwa Reverend Rev Njehia, na kuna Mr. Gitonga, na kuna Hashon na Pastor Paul Njoroge. Wale wote sisi wote ni wa huduma katika mahali pale. Na leo kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili, tulikuwa na washirika na tulikuwa na wazungu ambao walitutembelea mahali pale. Kwa hivyo tumebarikiwa. Na ya pili ni kusema hivi, ningetaka tu kumsalamia mama yangu anaitwa Miriam Wanja akiwa ya Mumbi, na wale wote ambayo tunafanya kazi nao ya bodaboda mji wa Eldoret, na wasalamia wote katika jina la Yesu. Amen.
Vizuri sana.
Amen. Kwa hivyo cheni tumshukuru Mungu.
Ukitufanyia ombi itakuwa vizuri tu mchungaji.
Baba Mwenyezi Mungu, nasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Baba. Tazama, kuna mambo mengi ambayo Baba ulitujalia naye ili tuweze kuongea kwa sababu ya huu muda ambayo Baba umetubariki nao. Wache yale maneno ambayo tumeongea yakawa baraka Jehova Baba, yakawe msaada katika watu wako Jehova, kwa sababu tuko hapa kuliinua jina lako Baba na kusaidia watu ambaye Jehova Baba labda hawana muda wa kuenda kanisani, na wengine hata mambo ambayo huwa tunaongea hapa hawajawahi sikia. Mungu ukawape rehema zako na uwezo wako Baba, wanapofungua katika YouTube na kututazama. Mungu Jehova Baba, ukaoshe dhamiri zao Jehova, wakiona makosa zao, wakiona dhambi zao, wakaweze kutubu katika jina la Yesu, waweze kurudia ufalme wako. Tunaomba hayo machache katika jina lako Yesu Kristo, tukiamini yote. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ni vizuri sana mchungaji, wanasema hati wakati mwingine.
Amen. Na nadhania next week, kwa sababu mambo ya mavazi ni marefu, tutakuwa tunaendeleza mahali tumewachia, ili tujaribu kuingia kiundani mpaka tufike kanisani.
Tutakuwa tunaendeleza na itakuwa tu ni vizuri. Kwa hivyo mwenye kutufuatilia kwa mtandao, endelea tu kutufuatilia kwa sababu mchungaji mwenyewe ameweza kuahidi na ako hapa.
Amen. Amen.
Itakuwa tu ni vizuri vile utakuwa unapata mambo haya yote.
Amen.
Ukaweza kuelewa. Siku ya leo umeweza kufahamu tu ya kwamba wakati unanunua nguo huo unaifanyia kwanza maombi.
Amen.
Na uangalie kama ni michoro, kama ni sign fulani iko, isiwe inakuadhiri na wewe mwenyewe huelewi kunaenda namna gani.
Amen. Amen.
Na inakuwa ni vizuri.
Amen.
Mungu akubariki sana mtazamaji wetu.
Shalom, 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 kwaheri. Amen.